Asante sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi niweze kuchangia hoja iliyopo mbele yetu ya Kamati ya Kudumu ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama. Kipekee nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kazi anayoifanya. Amekuwa kinara kwa matendo kukuza diplomasia ya uchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, elimu kuhusu diplomasia ya uchumi bado katika wananchi bado iko chini, hakuna uelewa. Kuanzia wizarani, mkoani, mpaka wilayani, mpaka vijijini, hasa maeneo ya mipaka ambapo wananchi wengi, wafanyabiashara wengi wajapewa elimu kuhusu diplomasia ya uchumi, bado wanafanya shughuli zao za kiuchumi kienyeji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia ili kukuza diplomasia ya uchumi, Wizara ya Kilimo, Viwanda na Biashara, Wizara ya Ulinzi pamoja na Maliasili lazima viwe coordinated pamoja na Wizara ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfano Wizara ya Kilimo ina mpango wa kuanza hizi block farming. Hizi block farming ambazo zinaanza kuanzisha nchi nzima ndio mwanzo pekee ambao tunahangaika, vijana hawana ajira. Wale vijana wanaotoka JKT kwa sababu watakuwa tayari wameshajifunza kilimo, kufanya kazi kwa bidii, wakishatoka JKT wapelekwe kwenye hizi block farming ambazo zinaanzishwa na Wizara ya Kilimo, na hii wizara ifanye tathmini yale mazao ambayo yana soko. Mfano nyanda za juu kusini, sio waje waanzishe block za kulima mahindi kwa sababu tayari wananchi wanauelewa wa uzalishaji wa mahindi. Waje na bloko za kuanzisha ngano, soya, alizeti pamoja na ukanda wa ziwa Rukwa na ziwa Tanganyika, wafanye utafiti kuanzisha hizi block, hata kilimo cha miwa. Na kwenye hizo block waanzishe kutengeneza viwanda vidogo vidogo ambao hizi block wakishatoa mazao yao, tusiuze mazao ghafi, tuweke mashine, viwanda ili ziweze kuprocess, tuuze nje mazao yenye thamani kamili, tusiuze mazao ambayo yamelimwa. Na kwenye hizo block farming ifike mahali kupangiwe taratibu na kanuni, watu wakitoka JKT hizi block farming ziwe connected na Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Fedha nyingi Mheshimiwa Rais atazipeleka kwenye block farming. Ukishazipeleka kule watapelekewa raia ambao hawana utaalamu. Hizi block farming zitageuka kama ndo sehemu ya kujifunzia. Kwa JKT waunganishwe na hizi block farming ili waende kuwa wasimamizi wa hizi block farming, kwa sababu fedha nyingi zitaenda, wataenda kuanza kujifunza kulima, lakini zikiwa zikiunganishwa na jeshi la ulinzi tutapata mazao, mashine zitapelekwa viwanda vidogo vidogo, wananchi wa kule wakiungana na wanajeshi, kazi itafanyika vizuri kwa bidii, na masoko, Wizara ya Viwanda na Biashara itafute masoko. Kwa hizi block farming zitengenezwe kulingana na aina ya masoko ya mazao yanayohitajika na nchi jirani ili kukuza diplomasia ya uchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa imeongelea kuhusu mipaka. Ukitaka kutazama kwa undani kabisa, wabunge wengi wamelalamika uzalendo unapungua. Na nchi zetu tukiona na nchi jirani kuna changamoto ya uhalifu, hasa maeneo ya buffer zone. Maeneo ya mipaka kuna uhalifu unaojirudia rudia, na hii inatokana kwa sababu Wizara ya Ujenzi na Wizara ya Ardhi itengewe bajeti ili waweze kwenda kuimarisha miundombinu, kuweka beacon kwenye mipaka na barabara zile za kiuchumi pamoja na za kiulinzi, ili vyombo vyetu vya ulinzi vinapofanya kazi za ulinzi pamoja na mawasiliano yaweze kufikia kwa urahisi, kwa sababu wahalifu wengi wanakaa maeneo ya buffer zone, ndio maeneo ambayo ni vichaka na uhalifu unaendelea hasa katika maeneo yale ambayo shughuli za kiuchumi zinafanyika. Ili tuweze kuendelea, wafanyabiashara wafanye vizuri maeneo ya mipaka, Wizara ya Ardhi pamoja na miundombinu itenge, iainishe barabara za kiuchumi, beacon ziwekwe ili mambo yaende mazuri, kwa sababu hizi wizara kwanza nizipongeze, zinafanya kazi kubwa mno. Wizara ya Ulinzi, vyombo vya ulinzi vyote kwa pamoja, amani tulionayo Tanzania na utulivu tulionavyo, kwa sababu haya majeshi yetu, jeshi la polisi, Vyombo vya ulinzi vinafanya kazi usiku kucha, na hata sisi wenyewe bungeni hapa tunakaa kwa usalama kwa sababu ya vyombo vya ulinzi vinafanya kazi. Ndio maana naendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu anaendelea kutoa ajira kwenye hivi vyombo ili viendelee kufanya kazi kwa ufanisi vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma kwenye taarifa hii ya Kamati ya Kudumu ya Mambo ya Nje na Usalama, hizi wizara bajeti bado ni finyu sana. Nashauri Wizara ya Fedha itenge bajeti ili iweze kuipatia hivi vyombo vya ulinzi pamoja na Wizara ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama. Sehemu kubwa ina changamoto kubwa sana. Mheshimiwa Rais anahangaika huko nje kutafuta masoko, lakini ukiangalia hata makazi ya mabalozi pamoja na ofisi zetu huko nje pamoja na viwanja vingi vijaboreshwa. Muonekano wa kuvutia diplomasia ya uchumi pamoja na watalii ianze kuonekana nje. Kwa wizara hii ipewe fedha ili iweze kujenga miundombinu mizuri na kuweza kutangaza Tanzania nje kwa muonekano wa viwanja vyetu pamoja na ofisi.
Taarifa. Taarifa, mwenyekiti.
Taarifa Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa mchangiaji kuwa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita Wizara hii ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki ilitengewa takriban bilioni 48.5, lakini mpaka tunafikia sasa katika kipindi chote cha miaka 5 wizara hii ilikabidhiwa bilioni 9 tu.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa Mbogo, napokea taarifa.
naipokea kwa mikono miwili. Hii Wizara ya Mambo ya Nje haijapata fedha kwa muda mrefu, imesahaulika. Kamati ilienda Ethiopia tukakuta kuna viwanja ambavyo bado vijajengwa. Kamati kaomba miadi na Mheshimiwa Rais wa Ethiopia. Mheshimiwa Rais wa Ethiopia kwa kuheshimu diplomasia na nchi yetu akahairisha safari zake, akakutana na kamati, akaturuhusu, akatuhakikishia kwanza viwanja hivyo ambavyo vingeweza kuchukuliwa virejeshwe, na akashauri pajengwe ubalozi mzuri ambao utaurudisha mahusiano kati ya Tanzania na Ethiopia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Vincent Paul Mbogo kwa mchango wako, lakini kuzingatia muda.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.